Unaendelea kuwa pamoja nasi kutokea Benjamin Mkapa Chang'ombe, Dar es Salaam. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalole. Karibu tuzungumze na Aggy Simba, shabiki maarufu zaidi wa wekundu wa Msimbazi Simba, shabiki mwenye followers wengi zaidi. Sijui kama ni yeye ndo anaongoza kwa wote au kwa mashabiki wa Simba, sijajua hilo, labda tuzungumze naye. Dada, vipi? Mambo mazuri?
Safi, mambo vipi? Poa poa.
Bado nimeanza na hili la followers. Ni kwa wote au?
Mashabiki wote Tanzania nzima.
Ah, wewe ndo uko above all, wanasema above all.
In top. Nashukuru watu wanakubali kazi yangu, wanaona ninachokifanya, nafanya kitu ambacho kinaonekana na ni kitu real. Kwa hiyo watu wana support. So mimi nawashukuru kwa support yao. Tuendelee kupambana pale tufike 1M.
Unatafuta M moja hiyo. Milioni. Bana, hongera sana.
Milioni. Asante sana.
Matumaini yako kwenye mchezo wa leo dhidi ya Ihefu?
Hawezi kuwa mchezo mwepesi, utakuwa ni mchezo mgumu, na kama unavyojua pia Simba tumetoka kujeruhiwa mechi iliyopita, tumeweza kupoteza pointi 2. Kwa hiyo ni mechi ambayo sisi tunauchukulia kwa uzito mkubwa na hatuidharau timu yoyote kwa sababu tunaiona ligi ni ngumu, timu zote zinapambana, zinatafuta matokeo. Kwa hiyo kwetu sisi tunaenda tukijua kwamba mechi ni ngumu, kikubwa tuende kupambana ili tupate pointi 3 na tuweze kufurahi. Kama mechi iliyopita tumepoteza furaha, basi na mechi hii sisi tupate furaha.
Hapo, kwa maana ya zile panda shuka za baadhi ya wachezaji hasa kwenye majeraha. Tayari ameongezeka Peter Banda, lakini pia anakosekana Chama kutokana na adhabu ambayo amepata kutoka kamati ya saa 72. Kuna chochote kitapungua kwenye kikosi kwa namna ambavyo unaiona wewe?
Kama unavyojua Chama ni engine ya kikosi chetu, ni engine ya Simba. Kukosekana kwa Chama lazima kunakuwa na gap, lakini pia kuna wachezaji wengine, tuna maprofessional, tunamwona pale Okra amerudi leo, atakuwepo nafikiri. Tunaamini kwamba kwa nafasi zilizopo watapambana, watacheza vizuri. Hata mechi iliyopita Chama hakuwepo, lakini kikosi kilicheza vizuri, sema hatukuwa na bahati ya kupata matokeo. Kama uliona tulipata nafasi nyingi, lakini tuliweza kupoteza nafasi nyingi na hatukuweza kupata goli. Lakini wako wachezaji na watapambana na watakipambania kikosi chetu na tutaweza kupata ushindi. Kwa hiyo naamini kwamba kutokuwepo kwa Chama ni pengo, lakini pia wako wachezaji wengine ambao wanaweza wakapambana na kuziba nafasi yake, sionekane kwamba Chama kutokuwepo Simba basi Simba iweze kupata matokeo.
Uwepo wa wachezaji wazoefu kwenye kikosi cha Ihefu ambao wamewahi kutumikia Young Africans, Azam kwenye mafanikio makubwa na kwenye kiwango bora, inawapa wasiwasi wowote?
Hatupo wasiwasi kwa sababu tuna kikosi bora, tuna wachezaji bora, tuna wachezaji maprofessional, tuna wachezaji wanaoelewa soka la Tanzania, kuna wachezaji ambao wanaelewa nini tunataka. So hawezi kututisha. Kuwepo wao kucheza timu zingine ni tofauti, kucheza Yanga, kucheza Simba, kucheza timu gani ni tofauti na unapoenda kucheza Ihefu. Approach ya Ihefu ikoje, timu yao iko vipi, timu inaendeshwa vipi, morali ya timu iko vipi. Kwa hiyo itakuwa tofauti sana na Simba, kwa sababu Simba ni timu kubwa, ni timu ambayo iko Champions League hatua ya makundi, ni timu ambayo management yake iko better, ni timu ambayo inapambana, ni timu kubwa Tanzania na Afrika sasa hivi. Kwa hiyo na imani kwamba wao kuja kucheza na sisi ni watakuja kucheza wenyewe, watakuja kujitutumua ili kujionyesha, lakini tunaamini kwamba kwa uwezo wa wachezaji tulionao tutaenda kufanya kitu kikubwa.
Mwendelezo wa Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda kwenu ninyi kama mashabiki, imani yenu iko vipi?
Mi bado namwamini Mgunda, bado sijaona kama Mgunda ni kocha ambaye amefeli. Kwa sababu ukisema amefeli tunakosea kwa kiasi kikubwa. Bado naona ni kocha ambaye anafaa. Kikubwa ni kocha aweze kuongezewa nyenzo. Tukiona pale hatuna kocha magolikipa, tukiona pale hatuna kocha wa viungo. Sasa hivi injury ni nyingi sana kwenye timu yetu. Tunarudi tena msimu wa mwaka jana kipindi cha mwanzoni, kama ulikuwa unaona Simba ya majeraha mengi yalikuwa yanasumbua kikosi chetu. Kwa hiyo hata sasa hivi tena tumeanza kurudi kule. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kocha mzuri, lakini anakosa zile nyenzo. Ili tumuone Mgunda hafai, mpe watu wamekamilika, mpe kocha wa magolikipa, mpe kocha wa viungo, ili tujue kama kweli Mgunda hawezi kufaa kuwa kocha, hawezi kusimamia timu yetu. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu ambavyo sisi tunavikosa, kuna vitu tunakosa kwenye kikosi chetu, na ndio maana kila siku tunaona majeraha, anatoka huyu anaingia huyu, anatoka huyu anaingia huyu. Kwa hiyo nafikiri hata viongozi wetu pia wanapoona hili hapa wajue kwamba kilio chetu sisi kama wana Simba tunaomba kocha wa viungo. Tunahitaji kuona kocha wa viungo, hiyo ndio kiu yetu sisi, tuone pale kuna kocha ambaye anasimamia kikosi chetu. Kwa hiyo nafikiri Mgunda bado ana nafasi, tuendelee kumwamini, na kama atakuja kocha mwingine it's okay, lakini bado mimi sijaona kama Mgunda amepoteza sana.
Bana, mimi nikushukuru sana na nitakie kila la heri.
Asante sana.